Nimefanya kazi na Mheshimiwa Samuel John Sitta, mzee wa kasi na viwango, standard and speed. Nimefanya kazi na Mama Anna Sembamba Makinda, spika wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Nimefanya kazi na Jobu Justino Ndugai. Wote hawa sijawahi kuwakosea zaidi ya kunipongeza kwa kazi nzuri ya uwakilishi wa wananchi ambao nimekuwa nikiifanya katika muda wote. Katika muda wote. Na kwamba katika kuisimamia serikali kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nichukue kuwapongeza sana na Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu huko aliko kwa kazi nzuri aliyowatendea Watanzania. Akina mama Anna Makinda, mnajua alivyokuwa akilisimamia bunge. Hata likitokea kosa moja tu kwa kipindi cha escrow, lilikuwa kosa moja tu la escrow kwenye kitabu cha CAG, kosa moja tu la escrow, lakini iliitishwa kamati, iliundwa kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia na hilo kosa. Na kila kitu, uhalifu wote na ufisadi wote na wizi wote uliokuwemo kwenye escrow, kosa moja kwenye kitabu kizima cha CAG mwaka ule. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya escrow tuliolishauri bunge hatua gani ya kuchukua juu ya ule wizi uliokuwa umefanyika. Sasa mnakumbuka mambo ya Richmond yalivyosimamiwa na kina mzee Samuel Sitta. Walihakikisha rasilimali za nchi, walihakikisha fedha za umma, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali ya kuzichezea. Kuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali cha kuchezea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hawa mzee Samuel Sitta ametangulia mbele ya haki, lakini naendelea kusema Mungu amrehemu kwa kazi nzuri sana ambayo aliifanya ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba, na wengine hao niliowataja, ya kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinalindwa kikamilifu, lakini na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri na zinalindwa. Nimetumikia kamati mbalimbali za bunge, zaidi ya kamati 7 toka niwe mbunge. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji na biashara, mjumbe wa kamati ya hesabu na mashirika ya umma, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, na nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, nimekuwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, nimekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, ambako kote nilivikwa nishani. Pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika kwa miaka 5 mfululizo, ambapo pia nimetumikia kamati ya fedha katika bunge hilo. Pia nimekaimu nafasi mbalimbali katika kamati hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nimekaimu kama makamu mwenyekiti, nimekaimu kama lapota katika kamati hiyo. Nimeshiriki vikao vingi vya kimataifa na kupata uzoefu mkubwa na weledi mkubwa wa uendeshaji wa mabunge sehemu mbalimbali. Kutokana na uzoefu huo, nitaendelea kuwa mtiifu wa bunge, kanuni za bunge kwa spika, ili kuhakikisha kwamba uzoefu nilioupata unakuwa na tija kwa taifa letu na pia kwa umma. Upendeleo wa adhabu. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa ndani ya bunge ambayo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge, lakini wamekuwa hawapelekwi kamati ya maadili wala kufukuzwa bungeni. Hali hii inaweza kuleta hisia ya upendeleo kwamba wanaochukuliwa hatua ni wale ambao hawana mamlaka ya uwaziri, uongozi wa bunge, hawana godfather na wametoka familia maskini. Mfano, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwahi kuliambia bunge kuwa lifanye shughuli ya uganga wa kienyeji, mambo ya uchumi aachiwe yeye daktari wa uchumi. Lakini badala ya muhusika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni, kwa kulidharau bunge, badala yake spika aliamua kuelekeza maneno hayo yaondolewe kwenye Hansard ya bunge. Mbunge anasema mbunge, waziri ni mbunge, amesimama ndani ya bunge, amekashifu bunge lifanye kazi ya uganga, huku akijua kwamba kazi ya wabunge sio uganga, kazi ya ubunge ni uwakilishi wa wananchi, na amesema ndani ya bunge na watu wote wamesikia, lakini spika hakupata jazba wala hakuchukia. Badala yake akasema tu maneno hayo yafutwe. Mpina kwenda, lakini Lakini Mpina amefukuzwa bungeni vikao 15 mfululizo kwa kuongea na waandishi wa habari, kuwapa wananchi haki yao kikatiba ya kupata taarifa kutoka kwa wawakilishi wao kuhusu jambo muhimu kwa mustakabali wa taifa lao, ikizingatiwa pia kuwa uwajibikaji, uwazi, ukweli na demokrasia ndio msingi wa uendeshaji wa mabunge duniani kote. Huwezi ukawa mbunge unafanyia mambo yako chumbani. Huwezi ukawa mbunge unafanya kazi ushinde kuwapa taarifa wananchi ambao unaowawakilisha. Sasa wengine wanalitukana bunge zima, ndani ya bunge wanachofanywa ni kufutwa yale maneno, wala sio kuambiwa waliombe radhi bunge, wala sio kupewa adhabu nyingine yoyote. Anayesema spika ndio anasema hayo maneno yafutwe, wala sio yule aliyoyasema yafute, kwa sababu tu yule ni waziri, kwa sababu tu yule ana cheo. Ni kwa sababu akina Mpina wanafukuzwa vikao 15 mfululizo kwa sababu wanatoka familia maskini na kwa sababu hawana godfather wa kuwasemea. Huyu waziri alikuwa anaogopa yeye kwa sababu ana watu wa kumsemea. Tuhuma nzito za utovu wa nidhamu kutoka mamlaka ya spika ya bunge zilizoelekezwa kwangu. Spika amechukizwa. Spika nilitegemea tuhuma nzito za utovu wa nidhamu na kupoka mamlaka ya spika na bunge zilizoelekezwa kwangu. Nilitegemea baada ya taarifa yangu kuwa nimeitoa na nimeifikisha ofisini kwake. Naamini kwamba hata wakati alipokuwa anatoa taarifa yake tarehe 18 Juni 2024 alikuwa ameshaisoma taarifa yangu. Nilitegemea angechukizwa sana na mambo yafuatayo. Moja, spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hussein, waziri wa kilimo, na spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe waliotoa msamaha wa kodi, yani import duty 35% na VAT 18% kwa wafanyabiashara wanaoingiza sukari nje ya nchi bila kibali cha bunge. Una taarifa umeshaletewa. Kuna mawaziri wameshasamehe misamaha ya kodi kinyume cha sheria. Wamesamehe VAT kwa sheria iliyotungwa na bunge. Wamesamehe import duty kwa sheria iliyotungwa na bunge. Nilitegemea Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma taarifa hiyo, hayo yangemchukiza sana. Lakini kwa sababu misamaha ya kodi imetolewa na serikali imekosa mapato na wananchi wengine wanalipa kodi, wengine wamesamehewa kulipa kodi. Nilitegemea mawaziri hawa ndio hao sasa ambao walikuwa wamepoka mamlaka ya bunge, na jambo hili halikuhitaji uthibitisho kwa sababu mawaziri hawa wamekuwa wakisema ndani ya bunge kwamba wamesamehe VAT, wamesamehe import duty ya kuingiza sukari kutoka nje ya nchi katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Sasa nilitegemea badala ya spika kuchukizwa na mbunge kuchapisha taarifa yake, angechukizwa na haya, kwa sababu hao ndio waliopoka mamlaka ya bunge, tena kwa kiwango kikubwa. Wamepoka mamlaka ya bunge, wamepoka mamlaka ya Watanzania. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya nakisi ya sukari gap sugar, hali inayopelekea kuwa viwanda vya ndani na wakulima wa miwa takriban 12,500 kukosa soko la miwa. Hii ni kinyume na sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Jambo hili halihitaji ushahidi pia, kwa kuwa waziri wa kilimo alishakiri bungeni kwamba ni kweli ameagiza sukari zaidi ya gap sugar. Pengo la nchi tulilo nalo na sukari iliyoagizwa ni nyingi zaidi kuliko pengo tuliyokuwa nalo. Tulikuwa na pengo la sukari tani 100,000 tu. Waziri wa kilimo ameagiza tani 410,000. Maanake zaidi ya 310,000 ya sukari ambao hatujui anaileta aipeleke wapi, wakati viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Lakini hayo hayakumchukiza spika. Amechukizwa na kuprinti mimi dokumenti yangu mimi. Hayo yeye hayakumchukiza. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kuruhusu kampuni binafsi isiyo na viwanda na isiyo na sifa stahiki ya kuagiza sukari nje ya nchi Kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Hayo mimi mambo hayo matatu niliyomwasilishia Mheshimiwa Spika, nilitegemea alipoisoma taarifa yangu angechukizwa sana na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, angechukizwa sana na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo. Angechukizwa sana. Lakini badala yake anachukizwa na mimi niliyemletea taarifa ya kumuonyesha kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa fedha za umma, kuna harufu ya rushwa na ufisadi eneo fulani ambalo inatakiwa bunge ambalo kazi yake ndio kuisimamia serikali limulike hilo eneo ili liweze kujua kuna nini kulikoni. Nilitegemea msimamo ungewekwa pale. Badala yake mimi niliyotoa taarifa ndio nafukuzwa niondoke bungeni. Na ninafukuzwa na spika anayeliongoza bunge linaowakilisha wananchi ambao wamelituma bunge kwenda kusimamia rasilimali za umma, na sio serikali iliyonifukuza. Ni spika aliyepewa jukumu la kuliongoza bunge ili liweze kutenda haki kwa wananchi. Kuhusu kupoka fursa ya spika bunge kutumia mamlaka yaliyopewa kikanuni kufanya kazi ya ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Spika aliyasema. Sasa nini ninachosema hapa? Nasema kwamba nimepoka fursa ya spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Nini maelezo yangu? Hakuna kanuni iliyotajwa inayofafanua maana ya kupoka ama inayotafsiri kitendo cha mbunge kuongea na waandishi wa habari kuwa ni kosa la kinidhamu liitwalo kupoka fursa ya spika na bunge. Hakuna mahala popote iliyoandikwa. Sasa tutakuwa tunafanyia yani hisia za mtu anavyohisi yeye, mnafanyia hivyo. Kwa sababu bunge linaendeshwa na kanuni na sheria. Sasa kanuni gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nimepoka mamlaka ya spika? Sheria gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nakuwa nimepoka mamlaka ya spika? Kwa kuwa inaelezwa kosa hilo ni kosa la kikanuni, ingekuwa haki kama kanuni hiyo ingekuwa imetajwa, lakini kimantiki maelezo ya spika yanahusiana na kanuni ya uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi na sio uhuru wa bunge katika uendeshaji wa bunge. Aidha, msingi wa haki asili, natural justice, chombo na mamlaka inawajibika kutoa sababu za maamuzi yaliyofikiwa na chombo hicho au mamlaka hiyo, na sababu hiyo ziwe za msingi wa kisheria, rational. Kwa kuwa hakuna kanuni inayotengeneza kosa la kupoka mamlaka ya bunge kwa umma kupewa taarifa juu ya ushahidi uliotakiwa na spika. Na kwa kuwa hiyo ndio sababu pekee iliyotajwa na spika kuthibitisha kwamba nimemkosea yeye na nimelikosea bunge, kukosekana kwa kanuni hiyo, kwa sababu kanuni hiyo hamna, kwamba mbunge anaongea na vyombo vya habari anatuhumiwa kwa kosa la nidhamu kwamba amepoka mamlaka ya spika, hamna kanuni hiyo. Na kwa sababu hakuna hiyo kanuni, kukosekana kwa kanuni hiyo na kutotajwa kunabainisha kuwa sikumkosea spika wala bunge. Mjadala wa uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ulianzia bungeni tarehe 3 Mei 2024 kupitia hotuba ya bajeti ya waziri wa kilimo mwaka 2020, mwaka 2020, mwaka 2024, mwaka 2025 na kuendelea hadi tarehe 4 Juni 2024 wakati wa bajeti ya waziri wa fedha kwa mwaka 2024 2025 na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Hivyo umma uliendelea kujadili swala hili na kutoa maoni yao hata kabla mimi kuzungumza na vyombo vya habari tarehe 14 Juni 2024. Nilipompa taarifa waziri wa kilimo hiyo tarehe nadhani ilikuwa ni tarehe 3 Mei 2023. Nilipompa taarifa wakati tunajadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha, jambo hili liliendelea kujadiliwa na umma na umma uliendelea kutoa opinions zake. Lakini la pili, maoni ya umma kwenye jambo lolote linalofanywa na serikali au bunge haliwezi kuchukuliwa ni hukumu, bali ni maoni binafsi ya kila mwananchi. Mwananchi akijadili kwenye mtandao wana haki, wakijadili kwenye mtandao kwa namna yoyote ile, sio hukumu ile. Wao wanajadili, kila mtu anatoa maoni na ushauri kwa kile anachokifahamu. Nne, Serikali na bunge linawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo haikwepeki kupokea mashinikizo kutoka kwa wananchi ambao ndio walioliweka bunge na serikali. Kwa hiyo sisi wabunge na bunge lile la Jamhuri ya Muungano, kile ni chombo cha wananchi, hakiwezi kukwepa mashinikizo ya wananchi, kwa sababu wananchi kwanza ndio walioliweka bunge, wananchi ndio walioiweka serikali, na sisi kama wabunge tunawasikiliza wananchi, ndio tunapeleka uwakilishi wetu bungeni. Kasoro zilizojitokeza katika mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Sasa baada ya mazungumzo haya yote niliyoyasema kwenu waandishi wa habari, sasa kuna kasoro zilizojitokeza wakati wa mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Moja, taarifa ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge haikuwa sehemu ya shughuli za bunge, yani order paper ya tarehe 24 Juni 2024. Hivyo kuwafanya waheshimiwa wabunge wengi kutokuwa na taarifa ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo. Fikiria ni taarifa kubwa kama hiyo. Spika alikuwa ameagiza kwamba kamati ya haki, kinga, madaraka ya bunge inaenda kulifanyia kazi jambo hili likiwa na hoja mbili kubwa. Moja, nidhamu ya mbunge kwa kumkosea heshima spika, nyingine kuthibitisha kusema uongo. Lakini tarehe 24 Juni 2024, kasomeni order paper, uzuri zipo. Hakuna mahala aliposema spika kwamba kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge itawasilishwa bungeni. Kwa hiyo ghafla tu tunaambiwa inawasilishwa hiyo kamati. Hakuna maandalizi yoyote. Wabunge hawakuwa wamejiandaa kwa namna yoyote kujadili taarifa hiyo, kwa sababu haikuwemo kwenye order paper toka asubuhi. Na utaratibu wetu ni kwamba shughuli ambazo zinazotakiwa kwenda kuanza, kama hamtaambiwa leo, kama labda ilikuwa ni Jumapili, basi asubuhi sana mapema ile order paper inatoka saa 12, ili kama we mbunge uweze kujiandaa, ujue kuna shughuli gani leo, ili uweze kufanya rejea, uweze kufanya consultation. Lakini siku hiyo hizi taarifa hazikuwepo kwenye order paper ya tarehe 24 Juni 2024, na mtu yoyote yule anaweza kaenda kuhakiki haya maneno ninayoyazungumza. Mheshimiwa namba 2, Mheshimiwa Spika hakutoa utaratibu wa mwongozo wa namna ya kuchangia taarifa ya kamati haki, kinga na madaraka ya bunge, na badala yake alisema anayo orodha ya majina ya waheshimiwa wabunge watakaochangia bila kueleza orodha hiyo ameipataje, utaratibu gani uliotumika kuomba kuchangia hoja hiyo, na kwa kuwa haikuwemo kwenye order paper. Hao wabunge aliyosema Mheshimiwa Spika kwamba orodha ya majina anayo, aliyapata wapi? Kwa sababu kazi hiyo haikuwemo kwenye order paper. Wabunge hao walijuaje kwamba hiyo kazi hiyo hoja itawasilishwa bungeni? Aliitoa wapi? Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida baada ya taarifa kusoma, Spika angetueleza kwamba waheshimiwa wabunge mnatakiwa kuomba kwa utaratibu huu ili muweze kuchangia hoja hii iliyowasilishwa. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alisema tu anayo orodha na akaanza kusoma mchangiaji wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka alipomaliza. Ikiwa haijulikani hiyo orodha ya majina spika aliitoa wapi, alitangaza saa ngapi, alitoa mwongozo lini wa kuhusu kuwasilishwa kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika aliwaruhusu baadhi ya waheshimiwa wabunge kutumia maneno ya kutweza utu na lugha zisizoruhusiwa bungeni kinyume na kanuni ya 71(1), kinyume na kanuni ya 71(1) I na J ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023. Wabunge wengi waliopata nafasi ya kuchangia waliacha hoja ya msingi na kunishambulia binafsi. Mheshimiwa Spika aliruhusu hali hiyo na kushindwa kutoa uamuzi kinyume na kanuni ya 78 ya kanuni za kudumu za bunge, huku akijua kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kinakiuka kanuni za bunge. Mtu anasimama pale anatukana vyovyote atakavyo, kwa sababu nadhani nilikuwa mbuzi wa kafara, nilikuwa kondoo wa kafara. Zikaachwa kanuni zote. Na kiti lazima udhibiti. Kama mtu yuko out of order, anazungumza kinyume cha kanuni, anazungumza kinyume cha katiba yetu inayokataza kutweza utu wa mtu. Lakini watu walizungumza hadharani wakitukana matusi wanayoyaweza, wakiondoka hata kwenye ajenda iliyowasilishwa, wakajikita na kunishambulia binafsi, lakini waliruhusiwa wafanye hivyo.
ili kutimiza alichokuwa amekipanga spika dhidi yangu. Mheshimiwa Spika hakunipa nafasi ya kuchangia hoja hiyo ya kamati ya Bunge Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge, ambapo wangenipa nafasi ya kutolea ufafanuzi kwa baadhi hata ya mambo ambayo yalikuwa yakipotoshwa. Mimi niko pale, wabunge wanajadiliana mpaka wanasema ongezwe adhabu, wanakubaliana ongezwe adhabu. Mimi niko humo. Spika hawezi kusema kwamba Mheshimiwa Mpina kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa, tumpe nafasi na yeye aweze kuzungumza kama ana jambo lolote analotaka kuzungumza. Haikutolewa nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, wabunge waliopata nafasi ya kuchangia hawakuwa na taarifa za kutosha zinazowezesha kutoa maoni yao, kwani taarifa ya kamati iliyosomwa ndani ya bunge ilisomwa kwa kifupi, haikuwa na maelezo yangu ya kusema na yale ya maandishi pamoja na vielelezo nilivyoviwasilisha. Haikuweka wazi uthibitisho wa ushahidi uliotolewa ili kupima ukweli wa tuhuma zilizoibuliwa. Ukiisoma ile taarifa au ukimsikiliza mwenyekiti wa kamati, utakubaliana na mimi haya ninayoyasema kwamba haielezi mimi nilisema nini kwa kina, ushahidi na vielelezo nilivyovitoa kwenye kamati hakuna, na taarifa hiyo ilianza kusomwa wakati hata kwenye vishikwambi haijaingia. Sasa wabunge wote waliosimama kuchangia, kama taarifa hiyo ndio ilikuwa inasomwa tu hapo hapo, taarifa ndefu yenye karibia kurasa sijui 30 na kitu, walipata wapi mambo ya kuchangia? Yani inasomwa hapo hapo, unachangia hapo hapo. Hayo ya kuchangia waliyatoa wapi? Na kila mtu anaposimama, na ukiangalia waliopata nafasi ya kuchangia walikuwa wanaongea karibia maneno ya kufanana, uelekeo mmoja. Sasa ukichukua kuanzia kwamba orodha ile haikujulikana ilivyopatikana, ukichukulia kwamba hata maneno ya kuzungumza nayo yakawa na uelekeo ule ule, inathibitisha kabisa kwamba hapa ilikuwa imepangwa nisulubiwe kwa utaratibu huo waliokuwa wameamua kunisulubu yeye spika. Baadhi ya waheshimiwa wabunge walipewa nafasi ya kuchangia, walitumia nafasi hiyo kueleza kuwa wao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na kwamba watakwenda kunishtaki kwenye vikao vya NEC. Hapa nilijiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa CCM kwa sababu nimesema waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ametoa vibali vya kuingiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Ndio kosa langu ninaloenda kushtakiwa kwenye vikao vya NEC. Au waziri huyo kusema uongo bungeni kwa kuwa nimeongea na vyombo vya habari. Yaani mimi kusema kwamba waziri wa kilimo amevunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa kisheria, kwa kutumia makampuni ambayo hayana viwanda, wakati sheria yetu inataka anayetakiwa kutoa kibali cha kuagiza sukari lazima awe na viwanda nchini. Sheria hizo zimevunjwa, alafu mimi naenda kushtakiwa NEC. Au unaenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimeongea na vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania namna ninavyoisimamia serikali. Naenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimesema hayo. Hapa najiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa na je, kwa kuwa wabunge hao walijua kuwa hiki ni kikao cha bunge na sio kikao cha chama, walilenga kufikisha ujumbe gani kwangu na umma wa Tanzania? Na huku pia wakijua kwamba ajenda ya vikao vya Chama cha Mapinduzi huwa ni vya siri. Lakini pia kauli ya wabunge hao zililenga kwa makusudi kuipaka matope Chama cha Mapinduzi, kwani makosa ya waziri wa kilimo hayawezi kuwa makosa ya Chama cha Mapinduzi. Yaani waziri amevunja sheria, halafu kinaingiaje chama? Uhalifu wa mtu si anakamatwa tu huyo mmoja mhalifu anashtakiwa. Unakiingizaje chama wewe mjumbe wa halmashauri kuu? Alafu wewe mjumbe wa halmashauri kuu unazungumziaje mambo ya ujumbe wa halmashauri kuu ndani ya bunge, huku ukijua kabisa ile ilikuwa ni out of order, kwa sababu si sehemu yake, na wala wewe ukiwemo mule, wewe ni mbunge tu. Pia wabunge hao walilenga kunichongea na kunipa fitina kwa viongozi wa chama na viongozi na wanachama wa CCM. Kwa sababu mtu mwingine akisikia tu tuhuma zinatuhumiwa tu natuhumiwa, saa nyingine hata haelewi, anaweza kuchukulia tu huyu Mpina labda kweli anaivuruga CCM. Kwa sababu haelewi linazungumzwa hili linazungumzwa lile, lakini kile hakikuwa kikao cha CCM. Lakini wabunge hawa nadhani pia Labda walikuwa na lengo la kukipaka matope tu Chama cha Mapinduzi, kwani kosa la waziri haliwezi kuwa kosa la Chama cha Mapinduzi. Pia wabunge hao walilenga wao kunichongea mimi na kunipiga fitina kwa viongozi na wanachama wa CCM kwa sababu wanazozijua wao. Unaposema unaenda kunishtaki mimi, yani mimi katika shughuli zangu za ubunge Mpina, CCM imenipa dhamana, nimeteuliwa kuwa mbunge kwenda kuisimamia serikali, halafu tena nikashtakiwa kwa kosa la kuisimamia serikali. Sasa walilenga kufanya nini hayo maelezo yao walioyatoa? Hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, na mimi nataka niwaambie kabisa, mimi nawachukulia kama wabunge tu walioyasema hayo maneno juu ya Mpina kuhusu CCM, watakuwa na kibarua, hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, kwani Chama cha Mapinduzi sio pango la walanguzi wala sehemu ya kutakatisha wahalifu. Katika katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, katika kurasa zake za mwanzo kwenye utangulizi zimekataza dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa na ufisadi, uonevu na upendeleo. Lakini pia baadhi ya wabunge hao wamejiunga na CCM majuzi, wamenikuta kwenye hiki chama nikiendelea kutumikia kwa uadilifu mkubwa. Wengine tumewapokea juzi kutoka upinzani, ndio hao wanaosema Mpina tutampeleka CCM. Wametukuta sisi, ndio tumewashawishi kuja CCM. Leo hii wanafanya kampeni sisi tutoke CCM tuwaache wao. Watakuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu rekodi ya utendaji wangu ndani ya chama inajulikana. Sasa wewe unaleta majungu yako hapa ukizani kwamba CCM, ukizani kwamba ukisoma vitabu vya ukisoma katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa mwanzo tu katika utangulizi wake, zimekataa dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, ufisadi na uonevu na upendeleo. Mwanzo kabisa kabla hujaanza hata kurasa kwenye utangulizi, yani vitabu vyote vya CCM, katiba ya CCM, kanuni za CCM zimekataa dhuluma, zimekataa rushwa, zimekataa wizi, zimekataa upendeleo, zimekataa ubaguzi. Mwanzo kabisa. Sasa CCM iliyotoa mwanya na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza majukumu ya sisi kama wabunge tunaenda kuisimamia nini ili serikali ifanye nini. Kwa hiyo naendelea kusema kwa kifupi, nimeonewa sana, kutungiwa makosa ya uongo na kuhukumiwa bila kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza bunge. Kitendo cha kumsimamisha mbunge vikao 15 mfululizo ilipaswa kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababisha kamati kuziona kamati hizo kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababishwa na mbunge. Unamfukuza mbunge wa wananchi bungeni, mnashangilia, mnapiga na makofi. Mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo zima, mbunge mwakilishi wa nchi nzima, mbunge mwakilishi wa bara zima la Afrika, mbunge mwakilishi wa dunia, mnapiga makofi kumfukuza bungeni ili wananchi hao wawakilishwe na nani? Sisi tumetumwa pale na Watanzania kwa idadi yetu hivyo tulivyo. Watanzania wanatarajia idadi ya wabunge hao iweze kuleta mageuzi nchini. Leo hii unamfukuza mbunge mwakilishi wa wananchi ukijua kabisa ni bajeti kuu ya serikali, ukijua kabisa kwamba tunapitisha bajeti ya serikali kwa kuipigia kura, ukijua kabisa kwamba tunaenda kupitisha mswada wa sheria ambao unahusu maisha ya Watanzania. Unaiondoa nguvu hiyo ya wawakilishi wa wananchi kuwapunguza bungeni, ikiwa nalenga nini? Kwamba mambo yapite tu hata yaliyoletwa bungeni. Kwa sababu hata timu ikianza kucheza ikiwa imepelea, mnafungaje sasa magoli? Ukipigwa timu yako ikianza kupigwa redi, na bahati nzuri mnapigana redi wabunge wenyewe, kwa sababu haijapungua nguvu ya serikali. Hakuna waziri aliyepungua ndani ya bunge aliyepigwa redi. Umempiga redi mbunge mwenzako, maanake ni timu yako unaipiga redi mwenyewe ili mpungue, mkose nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa kweli kama tunapigana redi ili tupunguzane nguvu ya kuisimamia serikali, kweli tuko kwenye lengo moja la kupigania haya maisha ya Watanzania, au tuna malengo tofauti sisi wenyewe?
Nitazungumza hitimisho kule baadaye ya nini maamuzi yangu baada ya kuona kwamba ukweli kabisa nasema kwa haki ya Mungu kwamba Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana. Amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge. Siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu. Kunikimbiza kabisa finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke. Si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye budget, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo. Siwezi kukubali. Haya yote yamefanyika, lakini tumesimamia mbolea zisiuzwe kwa bei kubwa, umeme, gesi, mafuta, ngano, sukari, mafuta ya kupikia, vifaa vya ujenzi. Kulalamika kupanda kwa bei katika maeneo haya, tutapata hasara kama taifa. Kuyasimamia haya, wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri. Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni, mpaka nifukuze bunge kwa makosa ya kusingiziwa. Kusimamia serikali kuhakikisha kuwa wafugaji wanaoonewa walioshinda kesi mahakamani ng'ombe zao warudishiwe, ndio kosa langu. Kuitaka serikali mikataba 43 ya rasilimali za nchi ambayo sheria inataka lazima ziwasilishwe bungeni, lazima ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria ya rasilimali pamoja na ile ya ETI inavyotaka. Nalo hilo ndio kosa langu la kufukuzwa, yaani kusimamia hivyo. Sheria yetu siko very clear kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali za nchi lazima ingizwe bungeni. Sheria imesema, hajasema Mpina na hajatunga na Mpina. Mimi ninachotaka tu hizo sheria za rasilimali zilizoingiwa na serikali ziingie bungeni kama sheria inavyotaka. Kosa langu nini? Yaani kusema hivyo ndio nifukuzwe bunge? Tena nasema yaliyoandikwa kwenye sheria wala sio kwa utashi wangu, ndio nifukuzwe bungeni. Kusimamia uandaaji na utungwaji wa sheria ya manunuzi mwaka 2023. Wewe wote mliona mjadala bungeni pale karibia nusu saa. Nilimove schedule of amendment nyingi za kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria nzuri ya manunuzi, tupate sheria nzuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndio kosa langu. Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa? Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri, wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu, si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari. Lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Serikali simerekebisha? Wafanyakazi sasa hivi si wanafurahi? Tumesimamia mishahara ya wafanyakazi, madai ya wafanyakazi kuhakikisha kwamba watumishi malipo yao ya halali yanalipwa. Sasa hivi serikali inalipa na inafanya vizuri sana. Wafanyakazi wanalipwa kwa wakati, akienda likizo analipwa, madai ya nyuma yamelipwa, na tulisimamia serikali kuidhibiti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipwe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60. Na maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Na maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa.
Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan, wanaenda kuchukua private. Kuwabana hawa wasimamizi kwamba hatutaki tena tusikie vifaa hivyo vinakufa bila utaratibu. Tukikuta vimekufa bila utaratibu, cha kwanza wewe ni kukufukuza, kukutimua. Na manufaa gani mimi Mpina binafsi? Tumepambana kukataa haya mambo ya watu wanakimbilia mpaka kwenda kuongeza makalio. Hospitali za umma zinageuka eti zinaongeza na zenyewe makalio. Kuambia kwamba hiyo nani starter. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Unaongeza makalio, yaani madaktari wawe bize kuongeza makalio huku, wagonjwa wa figo hawana madaktari, wagonjwa wa moyo hawana makalio, hawana matibabu. Hapana. Ndio kosa langu. Tunataka hospitali zetu za umma zishughulike na mambo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania, na rasilimali ndogo tulio nayo ijikite katika hilo, na sio haya mambo mengine haya ya starehe ambazo hazina tija yoyote. Nimetafakari kwa zaidi ya masaa 120 baada ya hukumu hiyo kutolewa ya kufukuzwa bungeni tarehe 24 Juni 2024, ambapo nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Kisesa kwa kunivumilia katika kipindi hiki chote, na nazidi kuambia kwamba niko pamoja na nyinyi. Endeleeni kuvumilia katika hiki kipindi kigumu, na mimi nitakuja pia jimboni kufanya mikutano ya kuendeleza mapambano yetu ya kuleta maendeleo, na mkae mkijua kabisa kwamba niko imara tu ya kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zote na uwezo wote na niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba ilani ya chama chetu cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi wetu wa jimbo la Kisesa imefikiwa. Lakini wananchi wengi wa sehemu mbalimbali nje ya jimbo la Kisesa wengi pia wamekuwa wakipiga simu kunitia moyo, kunipa faraja na wakiwa na hofu sana kwamba huenda haya niliyofanyiwa nitakuwa nimevunjika moyo sana katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wote wa Tanzania kwamba haya yote ambayo niliyotendewa hayawezi kunitoa kwenye mstari wala hayawezi kunirudisha nyuma katika harakati za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Nimesoma vitabu vitakatifu, nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza. Nataka niwahakikishie kwamba nitaendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maendeleo ya taifa letu yanapatikana, na hayupo wa kunikatisha tamaa. Sijawahi kushindwa wala kuogopa kazi ninayo ya aina yoyote ninayopewa. Nina imani pia kuwa penye nia pana njia. Baada ya kutafakari kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo. Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Bodi ya Sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini ya vibali vya kuagiza sukari kinyume cha sheria na kulisababisha taifa hili hasara kubwa. Tatu, kuyafikisha mahakamani makampuni yote yaliyojihusisha na uingizaji wa sukari nchini kinyume cha sheria.